Lissu, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Unajisikiaje kuwa kwenye event ya leo sana tukizingatia wewe ndo kati ya wale watu baki ambao walikuwa wanafanya hizi event, wewe ni mmoja wapo pia?
Yeah, najisikia vizuri sana kuwa kwenye eventi nzuri, maandalizi mazuri, eventi kubwa kabisa ambayo imeandaliwa na VVC Tanzania, na mimi kama John Lissu nafurahi kuwa part ya hii event, na kitu kizuri ambacho nimefurahi ya kwamba Mercy Chinwo pamoja na timu yake wapo mjini. Kwa hiyo natamani kuona wenzangu wanafanya nini, si unaona eh? Kwa hiyo tunapopata wasanii wakubwa kama hao ambao wameenda dunia na dunia, kwa hiyo nafurahia. Kwa hiyo nangoja kubarikiwa, nangoja kuguswa na nguvu za Mungu siku ya leo.
Okay.
Yeah.
John Lissu, tuzungumzie sasa kutoka huko ulipokuwa unafanya wewe mpaka hapa sasa, hizi live recordings na nini. Unaonaje hizi hatua ambazo sasa hizi vijana wengine pia wamekuja ambazo wanazipiga?
Actually ni nzuri sana. Mziki wetu wa Tanzania unakuwa sana zaidi ya mziki wowote East Africa. Ndo maana unaona nyimbo za Watanzania zimedominate sana. Na kwa kifupi vijana wanafanya vizuri. Mimi ninawapongeza vijana ambao wanafanya miziki ya sasa hivi ya live, na kwa kweli tunaona watu wengi wanatoa nyimbo. Zamani wakati mimi nafanya kulikuwa hamna, yani event ni moja ya live recording, lakini sasa hivi zingine mpaka nakaa kwenye TV najiuliza, hii nayo ya Tanzania imerekodiwa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ina maana gani? Ina maana mziki wa Tanzania umekuwa na kuna mahali tunaelekea. Kama tunaona wenzetu wa nje walivyo, na Tanzania ndiko tunakuelekea.
Okay.
Kwa sababu nikitembea East Africa, nikitembea nchi zingine, ninaona jinsi wanavyosema, wanausema vizuri mziki wa Tanzania. Kwa mfano mwaka jana mwezi wa 12 nilikuwa Kenya.
Okay.
Waimbaji wote karibia wa Tanzania walikuwa Kenya, si unaona?
Walikuwepo.
Kana kwamba hakuna labda waimbaji Kenya au vipi, lakini ni vile kibali cha Mungu na kile kiwango kizuri ambacho wanamuziki wa Tanzania wanafanya. Kwa hiyo actually muziki unakuwa, muziki unakuwa.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa na director Miko Johnson ambaye alikuwa mpiga ngoma wako, bila shaka unamkumbuka.
Yeah.
Yeah, akasema kitu ambacho kilimfanya aache kupiga ngoma aanze kuwa video director ni kutokana na package ya videos ambazo zilikuwa zinakuwa delivered kipindi kile na sasa hivi ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Kijana wako huyu sasa Miko Johnson, sasa hivi unaona yeye unamuongeleaje yeye kama katika kazi zake ambazo anazifanya?
Amigo ni kijana ambao Mungu amemuinua kwa sasa. Yaani amempa akili nyingi, maarifa mengi. Kwa hiyo anafanya vizuri kazi za video. Ndo anafanya kazi zangu actually. Sio namsifia kwa sababu anafanya za kwangu, lakini ni kijana ambaye yuko so humble sasa hivi na anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi namfurahia kwa sababu nimekalea. Ya, nimekalea mpaka hapo kalipo. Kwa hiyo nafurahia pia kazi anayoifanya Amigo.
Okay.
Yeah.
Live recording sasa hivi wanafanya wengi nyimbo ambazo zimetoka hapa za live recording, anzia labda tuseme mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi wa tatu ni nyingi sana. Wimbo gani ambao kusema kweli tukianzia production mpaka video mpaka sound kila kitu umekubariki, ama ni album gani ama ni msanii gani?
Siwezi kusema ni albamu gani au nyimbo gani, lakini nyimbo ni nyingi sana. Mimi waga nasikiliza nyimbo za watu tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nimesikia nyimbo nyingi sana nzuri, siwezi nikasema labda wa fulani, labda wa fulani. Unajua kila mtu Mungu amempa kwa kadiri ya neema yake. Unaelewa hicho eh? Kwa hiyo kile ambacho anafanya John Lissu anaweza mtu mwingine asifanye, au anachofanya mwimbaji mwingine mimi naweza nisifanye, si unaona eh? Kwa hiyo tukiwa wote miguu, maana yake hamna mikono. Biblia inasema sisi tu viungo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi akija mkono, mwingine akija pua, mwingine akija mdomo, tunakamilisha mwili wa Kristo ili kwamba huduma iendelee na tuendelee kufurahia kile ambacho Mungu ametupa. Mimi nafurahi sana. Yeah.
Sawa. Kingi.
Watu wengi ambao wanafanya live recording baadaye wanaenda studio kuzitengeneza na kuongeza sauti.
Yeah.
Sasa watu wengi wanalalamika kwa nini inakuwa ni live recording lakini tena unaenda studio kuongeza sauti. Hii imekaa
Hiyo ni kawaida worldwide. Yaani hakuna mtu ambaye anafanya live recording alafu asiadi chochote. Sawa eh?
inapoteza uhalisia wa live.
Ndio inategemea na mtu anafanya namna gani. Za John Lissu umeona hazina uhalisia wa live, zina uhalisia wa live. Lakini inawezekana pia labda niliongeza, you never know. Lakini vitu kama hivyo, kitu ambacho mimi najua kila mwimbaji afanye kazi ya Mungu katika ubora. Biblia inasema imbeni kwa akili, imbeni kwa roho.
Imbeni kwa akili ikiwa na maana gani? Utumie akili yako kujua ya kwamba hichi kitu nikikifanya hivi kitakuwa kizuri. Weka ubunifu wako, alafu kwa roho manake wekeza kwenye maombi, wekeza kwenye kusoma neno la Mungu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Na ukimtaka Bwana ataonekana kwenye maisha yako, ataonekana kwenye huduma yako, atabadilisha na watu wengine wanaosikiliza nyimbo zako.
Sawa.
Yeah.
Ukizungumzia mziki wa injili kwenye upande wa live recording hapa Tanzania, huwezi ukaachwa kutajwa John Lissu. Sasa kwa picha ambayo ulikuwa unaiona kipindi kile na sasa hivi, unahisi ni nini hasa chachu ambayo imepelekea mziki wa injili wa live recording kufikia hapa ulipo?
Mimi zamani wakati naanza, wakati nimetoa albamu yangu ya Jehova Yuhai, watu walikuwa wanasema huyu ni South Africa anayeimba Kiswahili, lakini hawakujua ya kwamba ni Mtanzania. Si unaona eh? Lakini swali lako nilishajibu mwanzo ya kwamba mimi ninafurahia kukua kwa mziki, na watu wengi wanafanya, wamekuwa inspired kwa vile ambavyo wameviona na wakadhubutu kufanya na wakawekeza na wakafanya vizuri kuliko mimi John Lissu. Si unaona eh? Kwa hiyo mimi ninafurahia hayo mafanikio na mafanikio ya kukua kwa huo mziki ambao mimi nilikuwa nahangaika zamani kufanya, ya kwamba natamani watu wafanye live. Mimi nilikuwa sialikwi kwenye matamasha kama siku hizi. So unaona tamasha wanasema John Lissu ana mambo ya kizungu, yeye ni wa kupiga live. Kwa hiyo matamasha mengi mimi nilikuwa siendi kwa sababu ilikuwa ni ya playback. Lakini sasa hivi andaa tamasha, weka playback kama utampata mtu au utampata mtu. Hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba mziki watu wameuelewa na umekuwa unaenda hatua nyingine zaidi mbele. Kwa hiyo ni neema ya Mungu.
Kipindi mnafanya haya mambo hakukuwa na mitandao sana kama zamani, YouTube hazikuwepo zinaangaliwa sana kama zamani.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunadili sana na DVD. Nahisi sasa hivi Lissu ukitaka kutoa project unaweza kupata kazi kubwa sana kupromote project yako kutokana na saizi kuna mitandao ya kijamii, kuna nini na nini na nini.
Yeah, kupromote ni kupromote. Coca-Cola wenyewe wako toka miaka na miaka, lakini kila siku nayaona matangazo yao. Kwa sababu gani? Wana promote product zao. Kwa hiyo hata sisi tuendelee kujipromote, hata kama kuna uheri sasa hivi wa kuangaliwa. Unaweza ukatoa kitu leo Tanzania nzima ikaona kesho, si unaona, kutokana na utandawazi jinsi ulivyo.
Yo.
Kwa hiyo hiyo haina maana usipromote, inabidi upromote ziende na ziende zaidi ili watu waendelee kubarikiwa.
Sawa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako, ukabarikiwe
Asanteni sana.